Wa dini ya Kiislamu katika kaunti ya Lamu wamelalamikia kupanda kwa gharama ya maisha ikiwemo bei ya vyakula kuongezeka. Waumini hao wameiomba serikali pamoja na mashirika kutoa chakula cha msaada kwa wasiojiweza wakati huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ashhadu an la ilaha illa Allah.
Huku waumini wa dini ya Kiislamu wakianza mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, ugumu wa maisha unaendelea kushuhudiwa miongoni mwa wakazi wengi wa Lamu. Kupanda kwa bei ya vyakula sawa na ukame uliosababisha mimea mashambani kukauka kutokana na kiangazi kumechangia maisha kuwa magumu.
Kwa hakika hali tunavyosema hivi sasa, hali ni ngumu sana. Ukiangalia maisha yamekuwa magumu sana. Kwanza kuna hali ya kiangaza kikali sana ambacho chaendelea, vyakula vimekuwa ghali, hata hatujui. Ukiangalia viazi vimepanda, mafuta ndio hayo, lakini sasa zimekuwa ghali, hata ile chakula cha mara moja kimekuwa ni shida kukiweka mezani.
Na pia twamwomba mtukufu wa Rais, Ramadhani imeingia, twaomba tupunguzie bei ya vitu. Maisha yamekuwa magumu na vitu gharama, haswa bei vitu zikija zikifika mpaka hapa kwetu Lamu, price ni double.
Kwa kawaida nyakati kama hizi za Ramadhan, maboti yaliyobeba shehena za vyakula vikiwemo viazi, ndizi, mchele husafirishwa kuingia kisiwani Amu ili kuuziwa wakazi.
Taswira ya Lamu Ramadhani ikifika, kuanzia hii wiki kabla ya Ramadhani huwa kuna vitu mbalimbali, fanaka mbalimbali wazaingia, vyakula mbalimbali vaingia, lakini mara hii utakuta bado hakuna movement aina yote, hakuna mabadiliko aina yote. Pengine kuona kumeingia viazi kwa wingi, ama kumeingia vitu kama mabatali ama mayungu kwa lugha nyingine, utakuta vitu kama hivi bado havijaingia, ambapo kwamba sasa hivi vikianza huwa zimeshaanza kuja. Hii ni kuonyesha dalili kwamba kuna hali ya ugumu wa kiuchumi.
Unajua, hata kama vitu vitaingia, lakini kama hakuna cash flow, ile pesa mfukoni hakuna, utakuta vitu vitabaki pale, hakuna mwenye kuvinunua, kwa sababu uchumi kidogo uko katika hali nzito.
Tende ni chakula kinacholiwa sana mwezi mtukufu wa Ramadhani, wengi wakitumia kama chakula cha usiku, ula na maji na kulala ili kuamkia saumu nyingine.
Twaomba pia Rais, ili tuweze kupata hizi bidhaa za tende ndio kipaumbele katika mwezi wetu wa Ramadhani, ili iondolewe ushuru kwa poti, ili wale wadhamini wenye kutusaidia zitu kama hizi wawe watakuwa na urahisi wa kutuletea hizi vitu vitufikie kwa njia ambayo itakuwa iko sawa.
Vyakula ikiwemo ndizi, viazi, tende ni miongoni mwa vyakula ambavyo vimekuwa vikitumika zaidi mwezi mtukufu wa Ramadhan, serikali ikitakiwa kuingilia kati na kudhibiti hali ya uchumi. Rahma Rashid, Runinga Citizen, Lamu.